Destroys them the very same night.
Jamani, natamani mngenielewa.
I wish you would understand.
Wewe mtoto wa Mungu, ukiliita jina na kuanza kuutafuta uso wa Mungu, anatuma malaika kusimama kwa ajili zako.
You, a child of God, things are too much for you. And you start seeking the face of the Lord. He sends his angels to stand for you.
Wewe mtoto wa Mungu, unapolemewa na mambo yanapokuwa magumu, ukaliita jina la Mungu, anasikia na anajibu maombi.
You as a child of God, when things are too heavy, when things are difficult, and you call upon the name of the Lord, he hears and he answers prayers.
Wanajeshi wanauawa 185,000.
185 soldiers slaughtered.
Asubuhi inapofika vita, Senakeribu anakimbia na kurudi nyumbani.
When the morning, he is defeated. Sennacherib runs and goes back home.
Ana aibu ya kupigwa vitani.
And he is ashamed because he has been defeated.
Hekalu lake kuiomba miungu yake.
He goes to the temple to plead to his God.
Kumbuka Hezekia alipoomba
Remember when Hezekiah prayed,
alisema, leo sina sadaka ya kuteketeza.
he said, today I do not have an offering, a burnt offering.
Aliyeandika huu waraka ndiye umfanye kuwa sadaka.
The one who has written this letter, make him an offering.
Senakeribu akiwa kwenye hekalu lake amepiga magoti anaomba, wanakuja vijana wake wawili, wamekasirika kwa nini baba yao ameshindwa vita.
As Sennacherib is in the temple, having bowed down in prayer, there come two young men filled with anger why the father has been defeated.
Wanampiga baba yao kwa upanga,
They slaughter the father
wanatenganisha kichwa na mabega, na huo ndio unakuwa mwisho wa Senakeribu.
and they separate the head and the rest of the body. And that becomes the end of Sennacherib.
Yeye ndiye ametolewa kama sadaka ya mnyama wa kuteketeza.
He, as the one who has been offered as an offering.
You are not getting it.
Bado hamjanielewa.
Somo hapa mnaweza mkawa mnashangaa, inakuwaje hawa vijana wanamuua baba yao?
This is the lesson here. You may be surprised. How is it that these young men kill their father?
Hiki sio kitu cha kawaida.
It is not a normal thing.
Lakini kumbuka, Waashuru hawahitaji kuwa na purpose, hawahitaji kuwa na kusudi kukuua.
But remember, the Assyrians, they don't need a reason to kill you.
They kill for pleasure.
Wanakuua tu kwa sababu wana furaha, ni furaha kwao.
They kill for fun.
Wanaua kwa sababu wanapendelea.
Na siku Waashuru wakikosa kitu cha kuua, wanaua kilicho karibu nao.
And when the Assyrians, when they have nothing to kill, they kill whatever is near them.
Ndio maana hawa watoto wanamuua baba yao.
That is why these sons, they kill their father.
Mpendwa, nikushauri mchana wa leo, ninapofikia mwisho wa hubiri hili, achana na Waashuru.
Beloved, let me tell you this afternoon, as I go to the end of this sermon, stay away from the Assyrians.
Acha mazoea na Waashuru.
Stay away from the Assyrians. You have not understood.
Hamnielewi? Tupo watu hapa ambao tunafurahia
We are here as people who are rejoicing
kuwa na marafiki wasiomjua Mungu.
to have friends who do not know God.
That's okay.
Ni sawa?
Lakini tupo wengine tumeungana nao katika mambo mabaya wanayoyafanya.
But there are some of us. We have joined hands in the evil ways they are doing.
Tumewafanya wao kuwa evil partners wetu.
We have made them kuwa watu wabaya, wabaya pamoja nasi.
Nikwambie tu mchana wa leo, huyo uliyemchagua kuwa evil partner wako, siku akikosa mtu wa kumtendea ubaya,
God, let me tell you, the one you have chosen kuwa rafiki yako, when they cannot find someone to do an evil thing unto, the Assyrian spirit comes up and they turn back to you.
Uashuru unaamka ndani yake, anakutendea wewe.
You are yet to understand.
Haujanielewa? Wewe mama, eti yule shoga yako,
Hey, mama, that friend of yours, close friend,
yule rafiki yako damdam, kipenzi cha moyo, shostito na mengineo, unajua kabisa kwamba yeye biashara yake kubwa ni kuiba wanaume wa watu hapa mjini.
your very good friend, beloved of heart, and those names, all those nice names, you know for sure, knowing that the thing that she does is to take other people's husbands,
Wewe ndio umemchagua awe shostito na kipenzi cha moyo wako.
and you have made her your very good friend.
It's a matter of time.
Ni muda tu,
Akimaliza kutembea na wanaume wa wengine wote huko,
after having roamed around with all the other men,
Uashuru utaamka ndani yake,
the Assyrian spirit will come out and will look for your very own husband.
atamtafuta wa kwako. Achana na Waashuru.
Stay away from the Assyrians.
Wewe baba, rafiki yako wa karibu anatembea na wake za watu, na wewe eti ndo unamfanya kuwa best friend, kipenzi cha moyo wako.
You father, your very close friend, moves around with people's wives. And he is your very best friend, beloved of heart.
Tena na wewe unamsaidia hata kuwakatia mistari hao wake za watu wengine.
And you even help in sending messages to those other wives.
Siku akimaliza kutembea na wake wa watu pale ofisini,
When he is done with walking around with all other women, he will now come back for your wife.
atamtafuta mke wako. Maana Waashuru wakikosa cha kutoa sadaka,
For when the Assyrians can't find a sacrifice, they give you as a sacrifice.
wanakutoa wewe kuwa sadaka yao. Achana na Waashuru.
Stay away from the Assyrians.
Haujanielewa vizuri.
No, no, you're yet to understand.
Unafanya kazi, Unaelewa pale ofisini mpiga rushwa maarufu unamfahamu.
You are working. You know the one who is corrupt.
Mla rushwa maarufu ofisini unamfahamu.
The one who does all the deals, the wrong deals in the office.
Na wewe ndiye unapiga naye madili ya rushwa.
And you are the one who does it with him.
Siku TAKUKURU na polisi wakifika ofisini,
Yep. And when TAKUKURU, the corruption body comes, the Assyrian spirit will come out of him and will point a hand at you.
Uashuru utaamka ndani yake, atanyosha vidole kwako, utaondoka wewe.
You will go.
Usifanye mazoea na Waashuru.
Don't get used to staying around the Assyrians.
They know how to survive murder.
Wanajua jinsi ya kukwepa kutokuuliwa.
You don't.
Wewe hujui.
Wewe hujui.
You have no idea.
Wanajua namna ya kukwepa zengwe.
They know how to come out of their hooks and crooks.
Wewe hujajua namna ya kukwepa zengwe.
You are yet to know the best way for you.
Njia salama, kaa mbali na Waashuru.
Stay away from the Assyrians.
Mungu ananiambia niongee na binti fulani mahali hapa.
And God is telling to speak to a certain young lady.
Unatembea na mume wa mtu, huyo ni Mwashuru dada.
You are moving around with somebody's husband. He is an Assyrian.
Wala usiangalie chini, kaza macho mbele kabisa.
Look at me.
Hata kama jana ulikuwa naye, kaza.
Look at me. Even if yesterday you're with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaza macho. Huyo ni Mwashuru.
Look, he is an Assyrian.
Wewe ndio unajifanya oh, ananipenda.
You think, oh, he loves me.
Oh, unajua nini? Atamwacha mke wake anioe mimi.
He will leave his wife and comes and marry me.
Ni kweli atamwacha mke wake, halafu atakuoa wewe.
It's true, he will leave his wife and will marry you.
Lakini nikuulize swali, kama alikosa hofu ya kumwacha mke wake, nani amekwambia atakosa hofu ya kukuacha wewe?
But let me ask you a question. If he did not have fear of divorcing his wife, who has assured you that he will not leave you?
Siku uashuru wake ukianza kuishi, alichomfanya mke wake ndicho atakachokufanya wewe.
When the Assyrian spirit comes, the same thing he did to his wife is the very same that will come to you.
Na utakuja hapo ofisini, Pastor, niombee, ndoa yangu inavunjika.
And you'll come to the office. Mchungaji, pray for me. I prayed and fasted.
Kundi la wakina mama kanisani walimtembelea na kuba sema, wewe pepo lako lilikuwa na nguvu, sasa umepata mwenye nguvu zaidi yako, na Mwashuru anakutoa wewe sadaka.
The women group visited and prayed. Only that your demon was stronger. Now you found the one with a stronger spirit. And the Assyrian sacrifices you.
Wanaonielewa waseme amina.
And if you understand, say amen.
Ah, mtaelewa tu.
You'll understand.
Oh, mimi pastor, we pastor uelewi tu. Wanakuja mabinti hapa, mabinti wazuri, mpaka anajiuliza wana shida gani mama Ayugi?
Pastor, you don't understand. There are many who come.
Uelewi tu, mimi ananipenda, amesema ana matatizo ya ndoa, nyumba yake kule inawaka moto, mimi ananipenda.
They come. What is the problem? So and so loves me as a marital problem. The house is in fire, but loves me.
We usidanganyike, Mwashuru huyo hakupendi.
Don't be fooled. He's an Assyrian. He doesn't love you.
Ngoja nikwambie, hamwachi mke wake kwa ajili yako.
Let me tell you. He's not leaving his wife for you.
Atakudanganya, atakutumia, atakuacha.
He's lying to you. He will use you. He will leave you.
Eti ana matatizo kwenye ndoa?
He has a problem with his wives.
Ana matatizo kwenye ndoa?
He has a problem with his marriage.
Wote hapa tuna matatizo kwenye ndoa. Nani asiye?
We all have problems in our marriages.
Tunayo.
They are there.
Shida tu ni moja, tumewekeza sana kwenye hizi ndoa, hatutoki.
Only one problem. But we have invested so much in our marriages that we don't come out.
Tuna watoto kwenye hizi ndoa, tuna nyumba kwenye hizi ndoa, tuna magari kwenye hizi ndoa, tuna wakwe kwenye hizi ndoa.
We have children in these marriages. We have houses in these marriages. We have cars in these marriages. We have in-laws in these marriages.
Nikitoka nitapoteza vyote hivyo.
If I come out, I lose all that.
Kwa hiyo zaidi ya kumpenda mke wangu, it only makes common sense
More than just loving my wife. Haingia akilini.
kubaki naye.
Inaingia akilini kubaki naye.
It's only common sense.
Ni kwamba tu that is the right thing to do, to stay.
Lakini ukijirahisisha, atachukua hizo siku chache unazompatia furaha na kukutumia vizuri, atakuacha.
But to make it easy. She'll take that 3 few days, makes use of you, and will depart from you.
Achana na Mwashuru.
Stay away from the Assyrian.
Akija mume wa mtu anakwambia dada sijui nini nini,
If a husband, someone's going to come and say, sister,
mwambie rudi, rudi nyuma yangu, rudi nyuma yangu.
tell them, go behind.
Na siku nyingine ukiniambia maneno hayo, nitamtafuta mke wako nimwambie haya unayoniambia.
Go behind. When you tell me more of those words, I will look for your wife that I may tell her these words.
Mwashuru mkubwa wewe, rudi nyuma yangu.
You are a big Assyrian. Go behind.
Wanaonielewa waseme amina.
Those who understand me say amen.
Acha mazoea na uashuru.
Stay away from the Assyrians.
LB, mbona hilo kama vile ndio limewagusa zaidi?
Hey, I can see that has touched you more.
Acha mazoea na uashuru.
Stay away from the Assyrians.
Pastor, kwa nini unaleta ubiri hili jioni ya leo? Mchana wa leo.
To God, why are you bringing this sermon this afternoon?
Mchana wa leo Mungu amenituma nimwambie mtu fulani mahali hapa.
This afternoon the Lord has sent me. That I may tell someone, somebody here,
Haijalishi umetanga mbali na yeye kiasi gani.
that it doesn't matter how far you've gone away from him.
Haijalishi umempa Mungu mgongo kwa miaka mingapi.
It doesn't matter how much you've turned your back away from God.
Unapomuita
As you call upon him,
anasikia na kujibu maombi.
he hears and answers prayers.
Hezekia aliyetoa sadaka ya Mungu kwa mfalme wa Kiashuru.
Hezekiah, who had given an offering to the Assyrian king.
Hezekia aliyeharibu madhabahu ya Mungu.
Hezekiah, who had destroyed the temple of God
akimlipa Senakeribu mfalme wa Ashuru, siku anapomgeukia Mungu na kuliita jina lake, Mungu bado anamsikia.
to pay Sennacherib the Assyrian, the day he turns to God and to call upon his name, God still hears.
Hakuna dhambi unayoweza kuifanya imfanye Mungu aache kukusikia.
There is no greater sin you can commit that can cause God not to hear you.
Hakuna jambo unaloweza kulifanya limfanye Mungu akuchukie wewe.
There is nothing that you can do that can cause God to hate you.
Hata kama umeharibikiwa kiasi gani, hata kama ni muongo na mlevi, hata kama ni mwizi na tapeli, hata kama ni mchepukaji aliyepindukia, siku unapoliita jina la Mungu, haanzi kuhesabu makosa yako, anatuma malaika kwa ajili yako kupigana vita zako.
Even if you're been fully destroyed, even if you are the greatest liar and a drunkard, you may be the thief and the crook. You may be the one running out and skipping out of your marriage. But the day you call upon the name of God, He won't count your sins. He will send angels for you to fight your battles.
Mungu amenituma nimwambie mtu mahali hapa, inawezekana ulikuwa umeacha kuomba ukidhani ya kwamba Mungu hakupendi tena.
God has sent me to tell somebody today, you may have stopped praying, thinking that God doesn't love you anymore.
Inawezekana ulikuwa umekata tamaa, unadhani ya kwamba Mungu amekusamehe.
And maybe you have given up that God has not forgiven you.
Inawezekana unadhani ya kwamba dhambi yako ni kubwa, Mungu hawezi kuisamehe.
And probably thinking your sin is so great, God cannot forgive.
Mchana huwa leo Mungu amenipatia neno hili nije nikwambie wewe ya kwamba haijalishi umefanya nini na umefanya na nani, yupo Mungu anayesikia maombi ya watoto wake, hata kama walitanga mbali na yeye.
But this afternoon, God has given me this word that I may come and tell that it doesn't matter. It doesn't matter what you've done now and what you've done with whom. There is a God who hears the prayers of his children. It doesn't matter how far you have walked away.
Wanaposema wanarudi nyumbani, yupo Mungu anayefungua mikono tayari kwa kupokea watoto wake.
When they're saying they're coming back home, there is a God who opens wide his arms, ready to receive his children.
Bado anasikia, hata kama ni mlevi na unanuka harufu ya pombe, ukiliita jina la huyu Bwana
He still hears. Even if you are a drunkard, the stinking alcohol, if you call the name of this Lord, he hears.
anasikia, bado anasikia.
He still hears.
Ni mzigo gani umeubeba?
What burden do you have?
Ni waraka gani ulio nao?
No, what letter? What letter do you have?
Ninaomba leo uchukue waraka huo.
Lift up that letter today.
Chukua waraka huo ulete madhabahuni.
Lift up that letter today and bring it to the temple.
Mungu yuko tayari kutuma malaika kwa ajili yako.
God is ready to send angels for you.
Labda uko hapa na ndoa imeharibika, amani imepotea.
Your marriage may be in shambles. There is no more peace.
Yule baba aliyekuwa anakuita darling, sweetheart, honey, baby, leo anakupiga mangumi.
The one who called you darling, sweetheart, honey, baby, and all those names. Today, he's boxing you, punching you.
Mchukue yeye kama waraka, mwambie Mungu, nitumie malaika wa kutengeneza ndoa yangu.
Take him as a letter and tell God, send an angel for me to make right my marriage.
Hata kama wewe ndio umesababisha ndoa hiyo kuharibika, yupo Mungu anayesikia maombi ya watoto wake.
Even if you're the one who has called this marriage to be in shambles, there is a God who hears prayer.
Labda ni bills zimekuwa nyingi, maisha yamekuwa magumu, na uchumi ndio waraka ulio nao.
And maybe the expenses are too much. Life has become tough. And the economy is all the letter that you have.
Beba waraka wa uchumi, mwambie Mungu, leo sina sadaka ya kuteketeza, leo nina bili hizi nimezileta kwako, kutana nami katika sehemu ya uhitaji wangu.
Lift up the letter of the economy. Tell God, I have not burnt offering, but this I bring to you. Meet me at my need.
Yupo Mungu ambaye bado anasikia.
There is a God who still listens.
Nini unakibeba moyoni mwako?
What are you carrying in your heart?
Ni ugonjwa ndio unakusumbua?
What disease?
Ni ugonjwa ndio unaokusumbua?
Is it disease?
Chukua waraka.
Tell God, I don't have an offering today, but I have these medical reports.
Nina hizi medical report zangu, kutana nazo Bwana, niguse na uniponye.
Meet me and touch.
Yupo Mungu ambaye bado anasikia.
There is a God who still listens.
Nini kinakusumbua?
What is ailing you?
Ni mchumba?
Is it a
Aika.
life partner?
Ni mchumba? Dada, jua linazama.
Is it a life partner? The sun is going down upon you,
Eh? Angel face haishiki tena.
and you not seem to be attractive, and no one even greets you,
Na hakuna anayekusalimia tena. Na ni kana kwamba hawakutambui tena.
and as if they don't recognize you.
Beba waraka wako
Take your letter
upeleke madhabahuni.
and take it to the temple.
Mungu yuko tayari kukutana nao.
God is ready to meet you.
Naomba niseme, labda yupo mzazi mahali hapa
I want to tell you. And there may be a parent here
ambaye alijaribu sana kulea watoto vizuri, akawafundisha yote aliyotaka kuwafundisha, makambi yote ya vijana akawapeleka, lakini shetani ameshikilia maisha ya watoto hao.
who has tried so much to raise the children, taught them all that needed to be taught. Not all the places that camp meetings of the youth were taken. But the devil has taken hold of their lives.
Hawataki kumjua Mungu.
They do not want to know God.
Kanisani Hawaji, wamechagua kuwa walevi, na huo ndio waraka ulio nao.
They don't come to church. They have chosen to be drunkards. And that is the letter you have.
Mama, usikate tamaa.
Woman, don't despair.
Yupo Mungu ambaye bado anasikia.
There is a God who still listens.
Leo mlete mwanao kwa mara nyingine tena, taja jina lake, mwambie Mungu, sina sadaka leo, ninakupatia mwanangu.
Bring your child again. Mention his name. And tell God, I have no offering, but I give you my child.
Nyosha maisha yake, kutana naye, kausha kiu ya sigara na pombe na bangi, arudie katika kanisa.
Straighten up his meet him. Quench the thirst of cigarettes and alcohol that he may come back to church.
Waraka gani unakusumbua?
What letter do you have?
Ni mizigo ya dhambi?
Is it the burden of sins?
Ni mizigo ya dhambi?
Is it the burden of sin?
Je, umeona kwamba wewe ndio umekuwa mdhambi mkubwa
Have you seen that probably you're the worst sinner?
na umefika mahali unaona Mungu hawezi kukusamehe tena?
Reached a point thinking that God cannot forgive you.
Leo Mungu amenituma na ujumbe huu ya kwamba hata kama wewe ni mdhambi uliyepindukia, bado yuko tayari kukusikia.
But that God has sent me this message today. That even if you're the worst of the sinners, he is still ready to listen.
Kama alimsikia Hezekia aliyelipa madeni yake kwa sadaka, kama alimsikia Hezekia aliyeharibu nyumba ya Bwana, mchana wa leo huyo Mungu anaweza kukusikia wewe.
And if he listened to Hezekiah, who paid the debt with the offering, if he heard Hezekiah, who destroyed the temple of God, this afternoon, that God is ready to hear you.
Waraka wako ni kukosa ajira,
Is it your letter? Is it that you don't have a job?
uinue waraka wako.
Lift up your letter.
Yupo Mungu ambaye bado anasikia.
There is a God who still hears.
Whatever it is that you are struggling with, whatever pain you are undergoing, whatever stress you are undergoing, whatever pressure you are going through, a God who still loves you, a God who still cares for you, a God whose eye is still on you, a God whose ear is ready to hear your prayer, a God whose heart is after you.
Lolote lile unahangaika nalo, maumivu yoyote unapitia, msongo wowote unakusonga, mambo bado anayejali maisha yako, Mungu ambaye bado anakupenda, Mungu ambaye bado anajali, Mungu ambaye macho yake bado yako kwako, Mungu ambaye sikio lake lipo tayari kusikia, Mungu ambaye moyo wake unakufuata wewe.
Whatever that you're going through, take it to God in prayer.
Chochote unachokipitia peleka mbele ya Mungu katika maombi, sababu mimi namfahamu Mungu ambaye anasikia na kujibu maombi.
For I know a God who hears and answers prayer. Therefore, my brother and my sister, this afternoon, maybe there is a burden you've been carrying.
Kwa hiyo kaka yangu, dada yangu, mchana huu inawezekana na mzigo umebeba, umeubeba kwa muda mrefu, muda umefika,
You've carried it for too long. Time has come that you lay your burdens at the altar.
weka mzigo yako pale madhabahuni, kwa sababu kuna Mungu anayesikia na kujibu maombi.
For there is a God who hears and answers prayer. There is a God who's willing to work on your life.
Kuna Mungu ambaye yuko tayari kutengeneza maisha yako.
There is a God who's willing to work with you.
Kuna Mungu ambaye yuko tayari kufanya kazi na wewe.
There is a God who can forgive you.
Kuna Mungu ambaye yuko tayari kukusamehe.
There is a God who can set you free.
Kuna Mungu ambaye yuko tayari kukuweka huru.
And when he sets you free, you are free indeed.
Na Mungu atakuweka huru. Umewekwa huru hakika.
Wito ninaokwenda kuutoa,
The call I'm going to make, two types of call.
nina mito miwili leo. Wito wa kwanza ni wito wa mtu yoyote
The first one, it is a call to anyone
ambaye ana waraka mzito katika maisha yake.
that has a letter, a burdening letter in their lives.
Sitaki mimi kujua waraka wako.
I don't need to know what's in your letter.
Hezekia baada ya kuwa amemwambia Isaya, bado aliona haitoshi, ni lazima niende kwa huyu Mungu mwenyewe.
Hezekiah, having told Isaiah, he saw it was not enough. I must still go to this God myself.
Sitaki kujua waraka wako wala mizigo yako, lakini kama kuna waraka mzito unaobeba
I don't need to know your letter or your burdens. But if there is a letter that you're carrying, a burdening one,
na unasema nimelemewa na nimechoka,
and you're saying, I'm heavy laden, I'm tired,
wimbo unapoimbwa
as a song is saying, stand.
wewe simama. Ukisimama anza kumwambia Mungu, mwambie ni watoto wangu, ni yule Steven, ni yule Andrea.
Just stand. Start telling God. It is my, tell him it's my children. Tell him it is Stephen. Tell him it is Andrea.
Mungu, huyu ndio amekuwa mzigo wako.
God, this is my burden.
Leo ninaomba utume malaika kama ulivyotuma malaika kwa Hezekia.
Today, send an angel. As you sent an angel to Hezekiah,
Taja nyaraka unazozibeba.
state the letter that you're carrying.
Wimbo unapoimbwa, kama kuna waraka wowote mzito unaoyasumbua maisha yako, utaje wakati wimbo unaimbwa.
As the song is saying, if there is a letter, a burdening letter, that is troubling your life, mention it as a song is saying.
Huo ni wito wa kwanza.
That is the first call. That is the first call.
Wito wa pili ni wito wa pekee, na sasa ni wito wa kuyatoa maisha yako kwa Yesu Kristo,
The second call, it is a unique call. And this is a call to give your life to Jesus Christ.
na unataka kuanza mahusiano mapya na huyu Yesu.
And you want to start a new relationship with this Jesus.
Wito wa pili ni kwa ajili yako.
This second call is for you.
Wimbo unapoimbwa, unasema ninayatoa maisha yangu kwa Yesu, nataka nianze upya na huyo Yesu.
As the song is said, and you're saying, I'm giving my life to Jesus. I want to start afresh with this Jesus.
Wewe unayeanza upya na Bwana leo, piga hatua uje mbele, piga hatua uje mbele.
You who is starting afresh, you will walk up to the front. You will walk and come to the front.
Mwisho wa wimbo tutaomba pamoja.
At the end of the song, we shall pray together.
Wanaobeba nyaraka watasimama.
Those who are carrying the letters, they shall stand.
Wanaotoa maisha yao kwa Yesu wanagundua ya kwamba walitanga mbali, wanagundua ya kwamba ni wakosaji na ni wadhambi, wanataka kuanza upya mahusiano yao na Mungu.
Those who are giving their lives to Jesus, they realize they've gone far away. They realize they've done wrong. They want to have a new beginning with God, as the song is saying.
Wimbo unapoimbwa, wewe unayetoa maisha yako, piga hatua uje hapa mbele, tunakungoja.
You who is giving your life to Jesus, come and walk to the front.
Wazee wa kanisa niwakaribishe sasa hapa mbele, karibu.
We are waiting for you, church elders. Let me welcome you.
Mlango upo wema, mlango wa si huo, Yesu ameufungua, hakuna wa
Wazee wanapokuja,
As the elders are coming,
kufunga mlango
unayatoa maisha yako kwa Bwana leo, piga
you are giving your life to Jesus
wa
hatua uje mbele, piga hatua uje mbele, tutaomba pamoja.
today. Come to the front. Step to the front.
ajabu
We shall pray together.
Unataka kuanza mahusiano yako upya na Yesu?
achwa wazi
You want to have a new beginning with Jesus?
Njoo mbele.
Come to the front.
kwangu.